Yo, it's another beautiful day to learn something new. And today I want us to talk about mistakes za kurudisha nyota. And when I say that, I'm talking about the small, small things we do knowingly or unknowingly zenye zinafanya inakuwa ngumu kurudisha nyota yako. Whatever your definition of nyota is, there's small, small mistakes that you do knowingly or unknowingly zenye zimekulead kwa ile situation yenye uko mpaka unaanza kufikiria maybe ni kama umerogwa ama ni kama nyota yako imeibiwa. This could be maybe you're losing a lot of money, business yako imecollapse, una stagnate sana kwa life yako, you're facing lots of delays. All these things that are making you think that nyota yako imeibiwa ama umerogwa ni tu mistake umekuwa ukifanya hapa na pale, whether you knew it or not. So I'll not go too hard on you. Okay? Now, I don't want this to be a long video, so let's go straight to it. The first mistake people make is not understanding themselves or the problem they're going through. And I'll give you an example with what is happening in our country right now. Tumekuwa tukiona a lot of maandamano and the president is like wondering, why are people always on the streets? Mlisema ni finance bill, finance bill nika drop, but you guys are still on the streets. What exactly is the problem? What the president didn't seem to realize was that finance bill haikuwa ile shida yenyewe. There's been a lot of anger that has been building up for a very long time yenye sasa watu walikuwa wamefika mwisho. Sasa finance bill was that straw that broke the camel's back. Hapo sasa ndo watu walifika wakasema, hapana, nyinyi pia mmetuzoea sana. When you listen to people talking, they're talking about arrogance, they're talking about excesses in government, they're talking about incompetent CSs, they're talking about we need a new IEBC, they're talking about resign. Like there's so many things people won't feel like they needs to change within a very short time. So for the president to think that it was only about the finance bill, hiyo kitu ilimshikanga unawares, cause aliona si nimedrop hii bill. As much as even before the finance bill was dropped, alikuwa tu anaona, ah, these are just people making noise online, watatulia, tutapitisha bill and all will be well, until people broke into parliament and then they realized, oh, we actually have a problem. And that's the only time he reacted. So pia we kwa life yako kuna kuanga hivyo, kuna kama na blockages umekuwa ukibuild up but hauzi notice until sasa ile siku zitakucrash, until ile siku life yako itastop, ile siku kutakuwa na stagnation, ile siku kutakuwa na delay, ile siku biashara yako ita collapse, ile siku utasota, ile siku maybe utagonjeka, ama ile siku utarealize watu wengine wanaendelea na we hauendelei. That's the day you're going to realize like there's a problem in your life. And wewe utaanza kuaddress ile shida iko hapo saa hiyo. Maybe umesota, so now you want a miracle that will give you money very quickly. Or your family has broken, now you're looking for a miracle yenye itafanya bibi yako ama bwana yako arudi. Not realizing that there are things that have been happening prior to that event zenye zimekulead hapo penye uko. There's so many blockages that you've been collecting along the way zenye zimefanya ukakuwa kwa hiyo situation. Zingine come from as early as childhood, zingine ni experiences zenye umepitia, na hizi ndo tunasemanga vitu kama generational curses. Maybe kuna experiences umekuwa zimekumekuwa bitter, hauna self esteem, unakuanga overthinker, vitu kama hizo. We've talked about blockages before. So because you didn't pick them up, you only realize that there's been a problem when vitu zimeharibika, and wewe unaanzanga kufix hiyo kitu yenye imeharibika saa hiyo, not knowing kuna vitu zingine huko mbele zime contribute to you getting here. So that is one of the biggest mistakes that people make ikifika ni kurudisha nyota, and that's why kurudisha nyota yako becomes very hard, which leads us to point number 2: rush for quick solutions or miracles. Umejipata kwa hiyo situation, vitu zimeharibika, biashara imecollapse or whatever situation yenye umefika imekufikisha rock bottom, yenye sasa imeanza kukumekuone hapa, unless hii ni kurogwa ama kuna mtu ananiendea ama kuna mtu ananifanyia kitu fulani. So ukifika kwa hiyo situation, you want a quick solution because you don't want to be there. It's an uncomfortable place. You don't want to be there. You want to get out as fast as possible. And that's why unaonanga watu wakikimbilia church. Oh, sijui kuna pastor mgani anarudisha nyota, unaenda unapatiwa maji, unaambiwa hii kunywa mara 3 kwa siku, ama hii sijui weka chumvi kwa glass umeze, hiyo shida itaisha, ama unaambiwa hii mafuta sijui ujipake aje, sijui umwage aje. But hizi vitu zote hazisolve. Why you're looking for quick solutions or even miracles. And that's what makes me sometimes, hizo ndo zile vitu unaonanga zinafanya ni kama unaona ni kama najaribu kupiga church, but sipigi church. It's only that I want you to understand that hizi miracles ama hizi quick fix solutions haziwork. Kuna watu wameenda kanisa, wamenunua mafuta, wamenunua handkerchief, wamenunua maji, wameenda fasting, wametoa tithe, wametoa pesa ya kubariki pastor, but shida yao haiishi. You still in the same same problem hata after kufanya hizi vitu for all these years. Why you're looking for quick fix solutions? And this is also why sometimes unapatanga mtu amekuja kwa comment yangu anaanza kuniambia, "Oh, hizi video zako ni mrefu sana, we fanya go straight to the point," because you want me to tell you enda urukaruke mara tatu and everything will be back to normal, ama fanya hivi na hivi na hivi, everything will be okay, not understanding that you're a unique person na kuna vitu zimekulead penye huko, and some of these things hatuta fix na siku moja. Hatuta fix ati tuta snap tu hivi vidole tufanye tu magic ama miracle hiyo shida iishe. Hizi ni vitu zingine kuzitoa ama kurudisha nyota yako ama kurudi kwa ile position yenye unataka kukua, ita take process. So sometimes unaweza ona kama naongea vitu mingi, but what I'm trying to explain to you so that you understand things properly. Wache kuona ni kama hizi vitu ni vitu tu zina happening overnight. You didn't get into your situation in one day, so hauwezi toka in one day. Kuna zile vitu unaweza toa instant, but kuna vitu zingine pia zita take time. Also kumbuka reality yako ni different na reality ya mtu mwingine. So what might work for one person might not work for the other. Kuna mtu hiyo mafuta itaenda iwork, kuna mtu hiyo maji itaenda iwork, kuna mtu hiyo holy whatever itaenda iwork, but wewe ukifuata the same same process haita work. Maybe hata uko na the same same problem na huyo mtu, but ile solution imework kwake na yenye itawork kwako ni vitu tofauti. So that's why when you come to me, I always tell you, let's first of all go back, look into your past, look into your life, we see where the problem started, ndio tuanze kuifix kutoka hapo, and we come up with a solution that is specifically yours. So ukikuja kwa inbox yangu alafu nikwambia kitu kama hiyo, usifeel ni kama sitaki kukusaidia. No, because I understand hakuna solution moja naweza pea iwork kwa kila mtu. So stop looking for quick solutions or miracles and find something that works for you. Find a solution that works for you. Whether itakuwa instant ama itakutake time, wewe find something that works for your problems or whatever it is that you're going through, and then follow it through and you clear your blockages, urudishe nyota yako, and you bring back the kind of life that you want. The last thing that we need to talk about, or the last thing, common mistake watu make, ni lack of commitment. Hutaki kujicommit into a process yenye itafanya urudishe nyota yako ama life yako irudi penye unataka. Unataka vitu za haraka haraka. Ukisikia kuna process, you don't want to follow it through. Nikikuja nikwambia tutafanya hivi for a period of 3 months, hautaki hiyo. Unataka mwenye anakwambia, "Ah, hizi vitu tunaweza fix instant leo leo." Hizo ndo zile vitu unataka. So unapata umejump kutoka kwa huyu, huyu alikuwa amekupea mafuta, umejipaka hiyo mafuta siku 2, umeona haiwork, umeachana na huyo, umeenda kwa mwingine anauza handkerchief, haiwork, umeenda kwa mwingine mwenye anauzanga maombi, haiwork, unarukaruka tena unaenda kwa mwingine mwenye ni mganga, haiwork, unarudi mwingine kwa wazee anakwambia sijui like unarukaruka all over. Hakuna kitu moja yenye unashikilia unaifuatilia mpaka mwisho. You want things that work so fast, so you're not able to commit to one process that will get you the results that you want. So unajipata umerukaruka sana, na because nothing is working, ukisharukaruka hivyo you come to a realization like shida yako ni kubwa sana, hakuna mtu anaweza solve. Ama una come to a realization ati hakuna mtu anakuelewa, so wewe uvumilie tu na mashida zako and you end up giving up. So hiyo shida inaendelea tu kukua kubwa, kukua kubwa, mpaka inafika mahali sasa hata inakuwa ngumu kuelewa shida yako inakuanga gani, maisha yako inakwama, vitu zinaanza kucrash kwa life na you don't even know what to do. Hata mtu akikuletea solution hauna imani nayo because you've tried so many things and nothing was working. Sasa mpaka umefika mahali umefikiria hii shida yako haiwezi solviwa, not realizing that wewe ndio ulirukaruka sana because you lacked commitment. Number one, you didn't understand your problem properly, so you went looking for quick solutions without even understanding hii kitu inafaa kufanya nini, hii kitu inafaa kunisaidiaje, and then ulikuwa unarukaruka kila mahali looking for this quick solution. So unapata shida yako imekaa for so long mpaka sometimes you pass it down to your children in what we call generational curses. Alafu unaanza kushangaa kwa nini hii nyota yako irudi ama hii maisha yako haiendi vizuri. Shida ni wewe, you're not committing to one process. So how do you fix all these problems? It's very easy. Just invest in finding a solution that works for you. Sometimes these solutions will cost you money, they'll cost you time, they'll cost you your energy. Wewe tafuta tu yenye ina work na wewe.
Okay? Find somebody who understands these things. Come book a session. Let's sit down, let's talk. Ama go look for somebody mwenye anakuelewa. I've shown you so many ways za kujua nyota yako. Just go to my old videos, utaona nimefanya video kama hizo, how to diagnose your problem, how to know whether your problem is spiritual, is environmental, or it's sabotage. I've taught you all these things. Go back to my old videos, utaona hizi lessons zote. And once you understand what your problem is, invest in a good solution. Kuna solution zitakutake pesa, kuna zingine zitakutake time, kuna zingine zitakutake energy. You have to make sacrifices. Something has to give for you to get the life that you want. So make sure umepata solution yenye ina work kwako and invest in that solution. Whether it will cost you money, get the money for it. If it's going to cost you time, invest the time, energy, or whatever other resources. Make sure umeinvest in that solution, commit to it, na utaona very good results. Nyota yako itarudi, maisha yako itarudi laini, biashara yako itarudi, relationship life yako itakuwa poa, and everything that is not working in your life will start working again. So that's it, and I'll see you in the next video.